Wamechukua tuzo ya Cheka Afya Stand Up Comedy mkoa wa Iringa, na hapa tuko nao tunazungumza mawili matatu. Mambo vipi kaka?
Bwana, kama kawaida.
Hongera kwa tuzo.
Asante, tunashukuru, lakini naomba nikunani kidogo hapo. Hii sio tuzo. Hili ni jukwaa la Cheka Afya Stand Up Comedy Show. Ni jukwaa, ni platform ya uchekeshaji wima. Nikisema uchekeshaji wima ndio hilo tunaita stand up comedy. Si ndio? Sasa hii platform ndio iko Iringa na sisi ndio viongozi wa hii Cheka Afya. Kwa hiyo kitu ambacho hii Cheka Afya iko rasmi, maana yake ilizinduliwa tarehe 19 ya mwezi wa 8 2024, ilizinduliwa na mkuu wa wilaya ndugu Harris James. Lakini ni siku ambayo walikuwepo hapa watu wa Cheka Tu. Kwa hiyo tuliweza kulinki na watu wa Cheka Tu. Kwa hiyo issue inayoendelea sasa hivi ni search. Tunataka tupate wachekeshaji ambao watakuwa chini ya hii Cheka Afya ambao tutaanza nao. Kwa hiyo search ya kwanza tunategemea kufanya tarehe 17 mwezi wa 8 2024. Tutafanyia hapa hapa Iringa mjini. Lakini pia nachukua fursa hii kuweza kuwaalika wasanii wengine wenye vipaji na hawajapata wapi kwa kwenda kusemea vipaji vyao. Cheka Afya ipo kwa ajili yao. Niwaambie wanitafute ili waweze kupata maelekezo zaidi na namna gani wanaweza kupata fomu za ushiriki, waje washiriki. Unajua sasa hivi kipaji ni ajira. Unajua unaweza kuwa na kipaji umekaa nacho ndani, kumbe ni hela. Sasa hivi kipaji kimekuwa ni ajira, kwa hiyo niwashtue vijana, sio vijana tu, ni watu wote wa rika yoyote, wa elimu yoyote ambao wanaona wanaweza kuchekesha, waje wajiunge na hili jukwaa. Yawezekana ndio ikawa ni mwanzo mzuri wao kupata ajira na kupata na kubadilisha maisha yao kiuchumi zaidi.
Pengine kabla tujaendelea mbele, wanakutambua kama
Mimi ni mkurugenzi wa Cheka Afya, naitwa Benedict Rafael Msigwa.
Madhumuni ya kuanzisha Cheka Afya yalikuwa ni
Dhumuni la kuanzisha Cheka Afya ilikuwa ni kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya waigizaji, hasa waigizaji wachekeshaji stand up comedy. Yaani tunataka tuibue, tukuze, lakini tuviendeleze. Si ndio? Yaani mtu umemgundua na kipaji, basi amekionyesha kipaji kupitia Cheka Afya Stand Up Comedy Show, lakini ameshaonyesha alicho nacho, basi isiishie tu kukiona, basi tukilee kikue, na sio kikikua sio tubaki nacho. Basi kama kutakuwa kuna uwezekano tumeweza kulinki na wenzetu wenye platform kubwa kama Cheka Tu. Kwa hiyo mzungu sasa ni kwa rafiki yangu, manake naye alishaliongelea swala letu kwamba tuna sasa hivi wachekeshaji ambao watakuwa wanatoka chini kwa Iringa, kwa nyanza za huku chini, watatokea hapa. Baada hapo watakuwa wana monitor. Wakisha kuwa wamesogea sogea, wanaweza kuwa wanakusanyika na wachekeshaji wa kule ili kupata experience zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri na kinaenda kubadilisha maisha ya vijana wengi hapa mkoani kwetu Iringa.
Pengine tukishawapata, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye Cheka Afya Stand Up Comedy ambao tunatafuta kwa maana ya Cheka Afya Search, si ndio?
Yes.
Tukishawapata hao, madhumuni yetu ni nini?
Tukishawapata, baada ya hapo sasa tutawafundisha, tutawatrain, kwa sababu unajua wasanii waliopo wengi ni wapo, unajua wana kitu ila bado hawana ile yani wawaje, yani waonekanaje ili wawe kama wasanii kamili. Kwa hiyo tutakuwa tuna darasa ambalo tutawafundisha kwa kipindi fulani, huku tukiendelea kufanya mipango ya kuendelea kuandaa show. Kwa hiyo lengo kubwa sasa hivi tukishapata wasanii watakuwa chini ya Cheka Afya, basi tutaanza kuandaa matamasha ambapo baadaye ingekuwa ni kitu kizuri, maana watu tutaanza kupata mwanga kupitia hapo.
Mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia chochote cha kumalizia kwa watu ambao wanaitizama sasa hivi Talents Media.
Okay.
Cha kumalizia, tungependa kusema kwamba kwa nini tumeita Cheka Afya? Tumeita Cheka Afya kwa sababu unapokwenda sehemu alafu ukapata fursa ya kucheka, unakuwa umetoa zile chembe chembe za sumu mwilini. Kwa kisayansi wanasema kwamba mwili wako unaimarika zaidi kwa sababu umeweza kucheka. Wakati ungekuwa umekaa nyumbani haujaja kwenye stand up comedy za kama hivi Cheka Afya, unakuwa zile sumu bado unazo, kwa sababu unakuwa na makasiriko yasiyokuwa na maana, msongo wa mawazo. Kwa hiyo unapokuwa unapata fursa za kuja mazingira kama haya, ndio unaenda kupata kuimarisha afya. Asante. Labda kwa majina ningependa na mimi nijitambulishe, naitwa Dazo Comedians.
Okay.
Wakati kabla hujamalizia cha mwisho, nataka kujua brother, wakati uko chuo ulichagua masomo gani?
Mimi nilikuwa nasoma sana science, lakini hesabu ilinipiga teke mbali, kwa hiyo nikaamua kuhamia arts.
Ameongea kitaalamu sana kuhusiana na Cheka Afya, mtu kufurahi pamoja na kucheka. Anamaliza brother.
Yes, kwa kumalizia niseme niwakaribishe waweze kufollow mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, kote huko tunatumia kwa jina la Cheka Afya. Kwa cha mwisho labda niwape mawasiliano kwa wasanii ambao watataka kujiunga na sisi kwa ajili ya kuja kujaribu nafasi zao, wapige simu 0673 48 44 62. Nikaribishe sana, natakia usiku mwema. Asante sana.
Pamoja sana. Nashukuru sana. Tuko pamoja. Haina noma. Bana, bado tuko hapa Royal Palm.
Bado tuko hapa Royal Palm na tunaendelea kupiga story na mastaa mbalimbali. Bana.